Ajili ya taifa la Kenya, nataka tuombee taifa hili. Mungu akaguze taifa la Kenya. Tunaomba tu Mungu akaponye nchi ya Kenya. Mungu akaponye taifa la Kenya. Inua taifa la Kenya mikononi mwa Jehova. Inua taifa la Kenya mikononi mwa Mungu. Ombea taifa hili. Mungu alikuruhusu kazaliwa ndani ya taifa hili. Mungu alikusudia uwe mwananchi wa taifa la Kenya. Kenya inaponawiri, wewe unanawiri. Kenya inapoendelea, wewe unaendelea. Kenya inapopata amani, wewe unapata amani. Inua taifa la Kenya mikononi mwa Jehova. Taja taifa hili mbele za Mungu. Lilia taifa la Kenya mikononi mwa Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nena, nena, tamka mema, tamka baraka, tamka ushindi, tamka uponyaji kwa ajili ya taifa la Kenya katika jina la Yesu. Aruhusu mapenzi ya Mungu yatendeke ndani ya taifa la Kenya. Aambie Mungu, ponya mchanga wa taifa la Kenya, ponya mchanga wa taifa la Kenya. Mungu iponye taifa la Kenya. Baba wa mbinguni, iponye taifa la Kenya, iponye, iponye, iponye nchi yetu. Wewe ni Bwana, iponye nchi yetu. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, iponye nchi yetu katika jina la Yesu. Hakika wewe ni Mungu ambao unaponya, ndiposa tunakuita Jehova Rafa. Nashukuru Baba yetu na hukumu katika haki, licha Bwana ya kesi zilizosimama katikati yetu, licha ya kuzimu kuazimia kutusukuma chini, licha ya kuzimu kuazimia kutusiaga kama ngano, lakini Mungu wetu unahukumu katika haki. Ndiposa tunakulilia asubuhi ya leo, ndiposa tunakuita asubuhi ya leo. Baba, tunaomba ukaingilia kati ndani ya maisha yetu, maana tunajua ukiwa pamoja nasi tunafanyika washindi zaidi ya kushinda. Ninaweka jamii hizi mikononi mwako, ninaweka nafsi hizi mikononi mwako, ninaweka wamama mikononi mwako, sande kwa wazee na vijana, ninaombea baraka tele. Baba, ninafunika kwa wingu la damu ya Yesu. Ninasambaratisha Jehova mipango mibaya juu ya maisha yao, ninaangamiza Jehova mambo maovu yaliyotendeka juu yao katika jina la Yesu, baada ya kushindwa. Baba, katikati ya kundi hili kuna watu katikati ya msimu huu wameweza kupoteza kazi zao. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu ukaweza kuwapigania, ukaambia wana wa Israeli, na hata miaka iliyopotea wewe unairejesha, na hata zile vitu nzige ilikula Bwana unalipa tena. Ninakuomba Baba yetu, kila muda ambao umepotea Yesu ukaurejeshe, kila fedha zilizopotea Yesu ukazirejeshe. Ninaombea kundi hili Mfalme, mahali ambapo waliachishwa kazi, Bwana ukawatetee, Bwana ukapiganie, Bwana ukasimame nao, Bwana ukasimame nao. Mapato yamekuwa duni, Yesu ninaomba ukaingilia kati. Ulisimama na mikate mitano na samaki wawili, ukalisha zaidi ya watu 5,000. Baba, I pray, may you multiply, O Lord, whatever little is in their hands. May you multiply, Lord, whatever resource in their hands. May you bless them, Lord. May you bless them, Lord. Hawatotoka katika kipindi hiki wakiwa jinsi walivyo, ninaomba Mwokozi uwatukuze Mfalme, uwazingire Mwokozi chini ya mbawa zako, uwazingire Mtakatifu chini ya neema yako. Baba, ninaomba neno lako likawa taa ya miguu zao na mwangaza katika njia zao zote. Wainue walio chini, wewe ni mtakatifu. Baba, kila wasiwasi na kila hofu yote tunaiondoa Bwana katikati ya mioyo yao, wasimamisha Jehova kwa mwamba ulio imara. Wewe ni Mungu uliye mkuu. Kwa Kristo Yesu ninaomba na hata kushukuru. Na mtu wa Mungu aseme.
Adiana nano.